Kusema ukweli sitoshangaa kama ikitokea Yanga akapoteza alama mbele ya Pamba Jiji. Pamba Jiji ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo yao ukiangalia kwenye siku za hivi karibuni, na tangu duru la pili limeanza wameonyesha kwamba wanahitaji kubakia ligi kuu kutokana na aina ya matokeo ambayo wameyapata. Kwenye michezo mitano iliyopita wamepoteza mchezo mmoja, wamesare mchezo mmoja na wameshinda michezo mitatu. Tafsiri yake ni kwamba ni timu ambayo imejiandaa vizuri sana, ni timu ambayo inahitaji kupata alama tatu ili ijihakikishie nafasi ya kusalia kwenye ligi kuu kwa msimu huu wa mwaka 2024 2025. Ni timu ambayo imeimarika dirisha dogo baada ya kufanya usajili wa baadhi ya wachezaji. Ingizo la Deus Kaseke, ingizo la Habibu Kiyombo na wachezaji wengine limekuja kuboresha timu na kuifanya timu kuwa timu shindani, kuwa na uwezo wa kushindana dhidi ya mpinzani yoyote yule ambaye wanakutana naye uwanjani. So hata Young Africans pamoja na quality nzuri walionayo, lakini bado wanaweza kudondosha alama mbele ya Pamba Jiji. Pamba Jiji ni timu ambayo imemfunga Azam kama unakumbuka. Kwa hiyo ni timu ambayo inajua namna ya kucheza dhidi ya hizi timu kubwa, lakini pia wametoka sare na Singida Black Stars, Singida ambayo ilishusha kikosi chake chote cha kwanza tofauti na kile ambacho walipanga kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo kwenye mchezo ambao Pamba walitoka sare ya magoli 2-2, wala sio sare ya kubahatisha kwamba labda Singida walipanga kikosi cha kuungaunga, no. Singida walipanga kile kikosi chao bora, kile kikosi chao cha kwanza ambacho wanakipanga mara zote kwenye mechi zao za ligi kuu. Sio kama kile kikosi ambacho walikipanga kwenye mchezo dhidi ya Yanga, no. Ni kikosi chao cha kwanza, kikosi ambacho kimecheza mechi nyingi zaidi, kina Arthur Josephat Bada alikuwepo kwenye kikosi, Amas Obasogie golikipa mpya huyu ameingia dirisha dogo, alianza kwenye kikosi, Anthony Trabitra alianza kwenye kikosi, lakini pia unaona watu kama kina Damaro, Andre wote walianza kwenye kikosi cha kwanza kwenye mchezo dhidi ya Pamba, na ile ilionyesha namna gani ambavyo Singida the team walikuwa wamejipanga kuhakikisha kwamba wanatafuta alama tatu, na kwa bahati mbaya Pamba nao wakaonyesha uwezo wao mkubwa sana, wakapambana wakapata sare ya magoli 2-2 na wakamfunga pia Azamfc. Kwa hiyo hiyo inakupa tafsiri ya namna gani ambavyo Pamba wameimarika sana kwenye ile duru la pili na wanahitaji kubakia ligi kuu. Lakini pia cha nyongeza ni kwamba hii ni timu ambayo inafundishwa na Fred Felix Minziro, miongoni mwa makocha wazuri sana, miongoni mwa makocha ambao wana uwezo mzuri wa kucheza dhidi ya timu kubwa. Tunakumbuka tangu Minziro akiwa na Geita Gold na amekuja mpaka amejiunga na timu mbalimbali ambazo amefundisha, na this time around yupo na timu kama Pamba Jiji. Tunaona ushindani ambao wameonyesha ushindani wa hali ya juu sana kiasi kwamba kwa namna ambavyo Pamba inacheza ina uwezo wa kuisumbua Young Africans bila shida ya aina yoyote ile, kwa sababu pia wanacheza wakiwa nyumbani pale pale CCM Kirumba. Kwenye mechi tano za mwisho za Pamba ambazo wamepata matokeo mazuri, kasoro kwenye mchezo mmoja, Pamba amemfunga Dodoma Jiji, Pamba amemfunga Coastal Union, lakini pia Pamba amekuja kupoteza dhidi ya Mashujaa, akapata sare dhidi ya Singida Black Stars, alafu akamfunga Azamfc. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye mechi zao tano za mwisho ambazo wamecheza, mechi pekee ambao walipoteza ni mechi dhidi ya Mashujaa, lakini mechi zingine zote nne wamekusanya alama tatu, wamekusanya alama tatu tatu, alafu moja wamepata sare. Maana ni timu ambayo imejiandaa vizuri, na ukitazama pia Young Africans chini ya Hamdi Miloud bado hatujaiona kwenye viwanja vya ugenini kwamba itachezaje. Kwa hiyo ni mechi ambayo pia of course bado ni ukitazama kwenye makaratasi Yanga bado ana advantage, lakini ni mechi ambayo hata Pamba Jiji ana uwezo wa kwenda kupata alama tatu kutokana na quality players ambao wameongezeka kwenye kikosi, lakini pia namna ambavyo timu inacheza chini ya Fred Felix Minziro, hasa baada ya kuingiza baadhi ya wachezaji dirisha dogo ambao wameonesha kuongeza kitu kwenye kikosi. Bado naamini kwamba kwa quality ambayo wanayo Singida, wanayo Pamba Jiji, wana uwezo kuwa challenge Young Africans. Na ukiangalia Young Africans kuna baadhi ya maeneo pia wana struggle, na kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao hawajawa na ule mwendelezo mzuri sana wa kuifanya timu labda iogopeke mbele ya timu zingine. Mfano mchezaji kama Stephane Aziz Ki tangu ameanza harakati za harusi harusi hajawa kwenye kiwango bora. Angalia mechi dhidi ya Singida jinsi ambavyo amecheza, hakucheza vizuri. Angalia game yao ya mwisho hii ambao wametoka kucheza nao pia hakucheza vizuri sana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye bado hajarejea mchezoni vizuri, lakini ukiangalia baadhi ya wachezaji wengine kina Clement Mzize kina nani, of course bado ni wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa, lakini naamini kwamba kwa quality ambayo wanayo Pamba hawatacheza kama vile ambavyo walicheza kwenye mechi ya duru la kwanza. Kwenye mechi ambayo inachezwa pale CCM Kirumba Kuna changamoto kubwa sana ambayo Young Africans wataenda kukutana nayo, wanapaswa kujiandaa vizuri. Sitoshangaa, narudia tena, sitoshangaa Young Africans akidondosha alama mbele ya Pamba Jiji.